Hivi karibuni zilitoka takwimu zikionyesha matumizi ya mtandao wa TikTok na taifa la Kenya ndo lilionekana ni taifa ambalo linaongoza kwa matumizi ya mtandao huu. Ni zaidi ya asilimia 54 dhidi ya mataifa mengine ulimwenguni kote. Lakini sambamba na hilo, kunayo petition ambayo imefunguliwa tayari na imeweza kuwasilishwa katika bunge la Kenya likipinga matumizi ya mtandao huu maarufu kabisa wa TikTok. Ombi hilo linapiga marufuku mtandao huu wa TikTok kwa madai ya kwamba mtandao huo ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili ya kiutamaduni, lakini pia ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili ya kidini katika jamii ya watu wa Kenya. Yapo madai ya kwamba matumizi ya mtandao huu yamepata umaarufu mkubwa nchini humo, lakini pia kundi kubwa ambalo linaathiriwa na mtandao huu ni vijana. Lakini pia maudhui yanayotolewa katika mtandao huu wa TikTok hapo nchini Kenya yameonekana kwamba hayafai kwa sababu yanachochea vurugu, lakini pia mtandao huu umebeba maudhui ya kingono, lakini pia kuna chuki, matusi, lakini pia tabia kandamizi miongoni mwa watu wa Kenya. Ombi hilo limefunguliwa na Executive Officer ambaye anaitwa Bobby Ndolo kupitia kampuni ya BB Connect Consultants hapo hapo nchini Kenya. Nini maoni yako kufuatia sakata hili ambalo linaendelea, ikiwa ni petition iliyobeba ombi la kupigwa marufuku kwa matumizi ya mtandao huu wa TikTok nchini Kenya? Sambamba na hilo, tunatambua kabisa mtandao wa TikTok ni mtandao au ni mtandao wa kijamii kama ilivyo mitandao mingine ya Instagram, WhatsApp, Facebook, lakini pia Twitter na mitandao mingine kama Threads na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa matumizi sahihi ya mitandao hii, mtu unaweza ukatumia kama vile kujibrandi wewe mwenyewe, kubrandi biashara yako, lakini pia kubrandi kampuni au vitu vingine, kubrandi, lakini pia kujuliana hali baina ya watu katika jamii na vitu vingine kama hivyo. Lakini nchini Kenya imeonekana mtandao huu unatumika ndivyo sivyo, hali iliyopelekea ombi hili kupelekwa bungeni ili mswada wa kisheria uweze kupitishwa, na ikiweza kuonekana kweli kuna tija ya kuweza kupigwa marufuku kwa mtandao huu, basi tutegemee kabisa kushuhudia kwamba TikTok inaweza ikapigwa marufuku hapo nchini Kenya. Nini maoni yako kufuatia sakata hili? Mimi ni Mausha Purasa. This is the VOTNT ya VOT Media. Shukrani za dhati ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hawa hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, watumie ili uweze kuishi kisasa. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.